Yes, sasa mapanchi yani zile za uso zimeendelea kutembea sana katika mitandao ya kijamii kati ya Diamondplatnumz pamoja na Harmonize. Sasa hii ilianza baada ya Diamondplatnumz kuposti katika mtandao wake wa Instagram akimpongeza Rayvanny aka Chui kutokana na performance ambayo alifanya katika tuzo za MTV EMA. Sasa Diamondplatnumz aliposti na kuandika "the first African act to perform #MTV EMA", akamtag na Rayvanny, akaandika Chui. Na wakumbushe msanii wa kwanza Afrika kuperform MTV EMA anatokea Tanzania, mkoa wa Wasafi, na sasa ni rais wa Next Level, Mheshimiwa Rayvanny. Vijana wenzangu, tujifunze kuwa na nidhamu na fadhila ili sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tusiishie kwenye mihadarati. Akamposti Chui. Yani hapa alikuwa anamaanisha kwamba wasanii wenzake waendelee kuwa na fadhila, anamaanisha mtu mzima Harmonize. Harmonize hana fadhila kutokana na kitu ambacho Diamondplatnumz amemfanyia, because we all knows kwamba Diamondplatnumz ndo ameintroduce Harmonize katika game ya muziki ya Kitanzania, yani Bongo Flava. Kwa hiyo yani bila Diamondplatnumz tusingemjua leo Harmonize ni nani katika game ya muziki wa Kitanzania. Kwa hiyo ndo amekumbusha kwamba watu mnatakiwa muwe na fadhila. Umeona bana? Akamalizia kwa kusema tusiishie kwenye mihadarati, mihadarati akimaanisha mirungi, kwamba Harmonize inaelekea ni mtu ambaye anatumia sana mirungi, kwani watu waendelee kwenye kufanya kazi na kuwa na nidhamu, wasiishie kwenye mihadarati ambaye ni mirungi. So hizo ni punch punch ambazo zilikuwa zikitembea kati ya Harmonize pamoja na Diamondplatnumz, na baadaye tuliona kwamba Harmonize alikuja akamjibu Diamondplatnumz, na hiyo sorry nishapita nayo. So Rayvanny ni moja kati ya msanii ambaye leo amemake headline na amemake history katika game ya muziki wa Kitanzania kwamba ni msanii wa kwanza Afrika kuperform katika stage pale katika zile tuzo za MTV EMA. Umeona bana, kwa hiyo hizo ni history mbili ambazo Rayvanny ame make history katika game ya muziki wa Kitanzania. Sasa tumeona Rayvanny amefanya vizuri, of course watu wengi wamemposti na kumpongeza kutokana na yeye kufanya vizuri. Kuna mtu kama Millardayo amemposti na kuandika, leo sio siku ya mapumziko, lakini taifa tunasherehekea rekodi nyingine iliyowekwa na kijana wa Kitanzania kutumbuiza juu ya moja kati ya majukwaa makubwa ya burudani duniani. Ni yule yule mkali kutokea pale za WCB, president wa NLM akimaanisha Next Level Music, Chui aka Rayvanny ambaye ametumbuiza kwenye tuzo kubwa Ulaya za MTV EMA mwaka 2021. Na mtu mwingine ambaye amempost ni Mawasama ambaye ameposti na kuandika congratulations, akamtagi pale Rayvanny akaandika next level. Kuna mtu mwingine kama Mommy Baby TZ, as we know kwamba ni mtu ambaye ni presenter kutoka pande za Clouds FM, amemposti pia na kuandika mwili umesisimka, akaika vile vi-emoji vya sindano akisema hiki ni Kiswahili na huyu ni Mtanzania, akaika ile bendera ya Tanzania kwenye tuzo kubwa za MTV EMA kubwa hii. Hongera Rayvanny, wa kwanza kupata tuzo za BET na kuwa wa kwanza kupata kuperform katika MTV EMA. Keep the fire burning, yani acha moto uendelee kuchoma. Kwa hii ni love ambayo imeonekana katika baadhi ya watu wakimposti na kuonyesha kwamba sasa hivi labda game ya muziki wa Kitanzania sasa hivi watu wameunite na hakuna zile beef kwamba ni kuna msanii fulani akifanya hivi mtu anakunja, kwa sababu we all know, kwa mfano mtu kama Mami ni mtu ambaye anatokea pale Clouds now hawapigi ngoma za WCB kidogo sasa hivi ndo zimeanza kulia, umeona eh? Lakini before walikuwa hawazipigi kabisa ngoma za WCB, lakini naye amepost na kuonyesha love. Kuna mtu mwingine kama Jinako Kankara amepost akiandika kwamba ukishajua maana ya First African Art kutoka Tanzania lazima utasupport na hauwezi kupata hasara.
Akamtagi Rayvanny na kuweka zile emoji za Tanzania akimalizia na neno let's go. Mtu mwingine ambaye ameposti ni Frida Money ambaye ameposti katika page yake Instagram pia na kusema this is magical kwa kweli, congratulations to Rayvanny, aendelee kuonyesha vile inatakiwa kufanywa. Somo kama somo, tusisahau he also owns a BET award. Yani tusijisahaulishe pia kwamba Rayvanny ni mtu ambaye pia anamiliki tuzo ya BET kwa Tanzania nzima. Hakuna msanii mwingine ambaye anamiliki hiyo tuzo ya BET. Ni moja kati ya tuzo ambazo ni kubwa kinoma duniani. Of course pia mtu mwingine ambaye ameposti ni kuhusiana na Mama Dangote, mama wa Wasafi Classic pale, amemposti na kuandika Rayvanny Vanny Boy, kinyago cha Kinyakyusa, umelitisha sana babake na Sandra, akaikataga kaandika Rayvanny. So ni baadhi ya pongezi ambazo Rayvanny amezipata katika page yake Instagram pale, watu tofauti tofauti wamemposti mradi kumpongeza kwa kila alichokifanya. Mtu mwingine ambaye ameposti na kuonyesha kukubali ni Masha Love, amemposti Rayvanny na kuandika Vanny ulioifanya MTV umeua sana, akamtagi pale Rayvanny, akatagi mtoto chui, mtoto wa Simba amelikanyaga jamani, na emoji zile zile za moto. And the last but not the least ni Clouds FM imemposti pia Rayvanny na kuandika kwamba performance ya Rayvanny pamoja na Maluma kwenye tuzo za MTV EMA. Ngoma hii imetoka siku chache zilizopita na leo wameiperform kwa mara ya kwanza kwenye tuzo za MTV EMA. We all know Tetema ni ngoma ambayo imetoka mwaka 2018, 18, 19 hivi kama sikosei. Kwa hiyo ni ngoma ya siku nyingi sana, kwa sababu of course one of the person ambao alikuwa yuko surprise sana kuona hii ngoma imekuja kuachiwa leo ni mimi pia. Of course nilishangaa kwa sababu ngoma ni ya muda mrefu sana na sikutegemea kama ingefanya vizuri kama ambavyo tumeona mpaka ime be performed katika moja kati ya mastage ambayo ni makubwa sana duniani. So big shout out kwa Rayvanny kutokana na kitu alichokifanya. And of course pia ni mfano wa kuigwa kwa Kitanzania Tanzania kwamba kwa ni moja kati ya msanii ambaye ameendelea kufungua milango mingi katika game ya muziki kitanzania. So we all Tanzanian leo tunasherehekea kwamba leo ni siku ya mapumziko, lakini tupo kazini, tunaendelea kufanya kazi. Hii ni kuhakikisha kwamba unapata zile updates pamoja na story ambazo zime make headlines katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Me, myself and I name is Zakwisha De La Cruz. Pia usisahau kunicheki pale katika page yangu ya Instagram. Yes, natumia Zakwisha_Dela_Cruz.